Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikwambie tu ya kwamba ni usiku adhimu. Usiku ni usiku wa ndugu yetu anaitwa Alidadi almaarufu kama Mzee wa Misumali. Kaka yake na Kidemjao ama NAJMA, moja kati ya watu ambao wameyafanya makubwa sana kunako tamthilia ya Mission Impossible, moja kati ya tamthilia ambazo kwa sasa zinafanya vizuri kweli kweli kunako YouTube channel ya CHADO Master. Kama bado hujaitazama nikwambie tu kuna vitu vingi ambavyo unapitwa navyo. Miongoni mwa watu ambao wamehudhuria usiku wa leo kwenye kuhakikisha kwamba wanamsindikiza ndugu yao ni ndugu yangu hapa, alikuwaga ni Afande Kikofia. Ana majina mengi sana lakini mwenyewe anakwenda kutuambia. Mzee wangu, jina gani ambalo huwa unafurahia mtu akiwa anakuita?
Chenga.
Chenga. Ni Afande Chenga, Afande Kikofia ama Chenga kama Chenga?
Chenga kama Chenga.
By the way, ni usiku wa Dadi mzee wa Misumari. Neno gani ambalo unahisi kwamba litakuwa ni zuri sana kumwambia mwigizaji mwenzako?
Mimi namwambia tu mwigizaji mwenzangu tuendelee kuishi kwa upendo, kwa furaha kama tunavyoishi siku zote. Yeah.
Imekuwa ni familia ambayo mnajaliana sana. Nilijaribu kuhudhuria ama nilihudhuria kwenye birthday party ya Ngwengwe, nikahudhuria birthday ya CHADO. Kitu gani ambacho nyinyi mnacho kama familia ambavyo wengine huwa hawana?
Sisi tuna upendo sana. Tuna upendo na tuna Mungu ndani yetu. Yeah.
Upendo na Mungu. Kuna kitu chochote ambacho mmemwandalia Dadi kama familia?
Tupo tumekuja kumsapoti. Tuna vingi vya kumuonyesha. Yeah.
Mathalani Dadi anakwenda kuitazama video hii kesho. Neno gani ambalo labda hujawahi kumwambia unatamani umwambie wewe kama wewe Chenga?
Hakuna neno ambalo sijawahi kumwambia. Yeye mwenyewe anajua. Maneno yote nishamaliza. Nikiongea hapa nakuwa kama narudia tu.
Lakini unahisi Dadi ni mtu wa design gani?
Dadi ni mtu poa sana. Dadi ni mtu poa sana, ni mtu ambaye anaishi kwa upendo, anapenda kila mtu. Yeah.
Unapokuwa kambini vitu gani ambavyo Dadi anavyo wengine hawana?
Vitu gani ambavyo anavyo?
Dadi anavyo afu wengine hawana.
Hamna mtu ambaye hana. Kila mtu yuko sawa na mwenzie.
No, kila mtu ana vitu vyake ambavyo wengine hawana, ipo hivyo inajulikana.
Hapana, kwetu sisi kila mtu yuko sawa na mwenzie.
Siku ya kwanza wewe unajuana na Dadi, ilikuwaje?
Siku ya kwanza najuana na Dadi ilikuwaje? Nafikiri ni mwaka jana, wakati mara ya kwanza naingia kwa CHADO Master ndo nikakutana na Dadi, lakini alinikaribisha vizuri tu. Hakuwahi kunikataa wala nini. Alinikaribisha vizuri sana. Yeah.
Kuna tabia yote ambayo unahisi ni mbaya Dadi anayo, unatamani umwambie ila unamuonea haya. Kupitia Nyundo TV unaweza kumwambia ili Dadi akiiona aone kwamba da, Chenga yeye ameiona, labda napaswa nibadilike.
Hamna, anaga tabia mbaya. Ana tabia mbaya.
Na Dadi ana usafi huo?
Ana tabia mbaya.
Hata moja?
Ana tabia mbaya. Mimi si ndo nakwambia. Ana tabia mbaya kabisa.
Kitu gani ambavyo unahisi labda unapaswa watu wajifunze kutoka kwa Dadi kama wasanii wa CHADO Master?
Kwamba wajifunze.
Vipi ambavyo watu wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Dadi?
Mimi nafikiri kwetu sisi hakuna msanii ambaye anatakiwa kujifunza. Kwa sababu kila msanii kwetu anaishi kwa upendo na mwenzie. Tunapendana, tunajaliana na tunaheshimiana pia. Sidhani kama kuna mtu ana kitu kingine cha kujifunza tena. Yeah.
Sawa, tumzungumzie Chenga sasa, vile ambavyo ameshiriki kuna Mission Impossible. Ulikuwepo ukapotea, ila sasa hivi kama unaanza kurudi hivi. Kama Chado anaanza kurudisha hivi.
Nilikuwepo
Ulikuwepo ulipotea, sasa hivi kama unaanza kurudishwa hivi.
Hamna, sio kwamba nilipotea au vipi. Ni mfumo tu wa tamthilia, kwa sababu tamthilia imebeba watu wengi, si ndio? Kwa hiyo huwezi ukaonekana wewe tu kila siku. Inabidi sometime upishe ili wengine nao waonekane. Yeah, huwezi kucheza wewe tu muda wote.
Kwa hiyo sasa hivi kama vile nafasi muda wako sasa umewadia.
Yeah, muda wangu umefika tena, naonekana tena.
Hivi Mama Ngwengo kwako ndo basi tena? Una penzi jipya unalifufua?
Mama Ngwengwe. Mama Ngwengwe amenichosha kwa kweli.
Amekuchosha.
Amenichosha.
Umegaili.
Nimegaili.
Umetia 50,000 kwa mtoto mzuri pale. Swaumu kwa mara ya kwanza tunamuona ile umepagawa na nini pale?
Wewe mwenyewe si unamuona? Hahitaji hata maelezo. Sidhani kama kuna maelezo yanahitajika.
Hivi Chenga kweli upo hivyo dhaifu kiasi kwamba ukimwona mwanamke tu kwa mara ya kwanza, the way ambavyo Mungu amemuumba na uzuri wake, Unatoa tu kiasi cha pesa bila kujali chochote kile.
Sijui.
Yaani nataka maisha yako ya uhalisia sasa wewe upo hivyo?
Sijui. Sijui kama niko hivyo.
Kwa ile mihemko ya mule ni movie tu.
Ile ni filamu tu. Nimetakiwa nicheze vile, nimecheza vile.
Lakini hebu jaribu kumuelezea kidogo Swaumu ni mtoto wa design gani labda. Kuna watu ambao labda hawajawahi kumuona, wanatazama hii interview, wanafahamu kwamba kwenye Mission Impossible kuna Swaumu, lakini hebu waelezee the way ambavyo Mungu amempendelea.
Swaumu. Swaumu ni msichana mpole sana na mtaratibu pia. Swaumu ni msichana ambaye ana upendo sana. Anaishi sawa na kila mmoja. Yeah.
Swaumu mpole yule.
Mpole mdada wa watu.
Shikashi zote zile.
Ile ni filamu tu. Ile ni filamu tu.
Ile kiuhalisia ni mpole.
Kiuhalisia ni mpole.
Ile siku ambayo kwa mara ya kwanza unakutana na Swaumu, alafu Swaumu alishampanga muuza duka kwamba nakusubiri kwa nyuma hapo, washapangana, alafu mzee baba ndo ametokea pale.
Yeah.
Ulijisikiaje vile ambavyo unauma mwenzako unaumia au hujajali chochote kile?
Vitu vya kawaida tu. Mimi natumia hela. Mimi natumia hela.
60 imekutoka hapa. 50 kala mtoto, 10,000 kala mtoto.
50, ilikuwa 50.
Hayo 50 yule kala 10 40.
Ile kala 10 ile 40.
40.
Vitu vya kawaida tu kwa watu wenye hela.
Kama nyinyi.
Kama sisi.
Lakini uhakika mtoto utampata?
Lazima. Nitampata tu.
Unajiamini yani?
Sijawahi kushindwa kitu.
Kwa mama Ngwengo uliongea hivyo hivyo lakini.
Yule sasa yule mgumu sana. Alafu yule mtu mzima.
Ila Swaumu nini unahisi kawaida?
Watu wazima wagumu wagumu kidogo. Lakini yule mtoto fresh.
Bwana, washawishi watu waje watazame Mission Impossible. Especially kwenye huu msimu wa pili, kwa maana kwamba episode season 2. Vitu gani vizuri ambavyo watu kama bado hawajawaja kuja kuitazama wanahisi tutakuwa na wanakosa?
Yaani Mission Impossible season 2 ndo kwanza inaanza. Ina vitu vingi sana ambavyo watu wanatakiwa waje kuviona baadaye. Siwezi nikawaambia ni nini na nini. Ni surprise.
Surprise.
Waendelee tu kuifuatilia. Yeah.
Mahusiano ya Chenga na Swaumu.
Waendelee kufuatilia, watajua kinachoendelea.
Bwana, mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Basi sawa.
Kuna chochote ambacho sijakuuliza ungetamani uzungumze na mashabiki zako?
Nafikiri hakuna ambacho hujaniuliza. Kila kitu tumeshamaliza.
Sawa, waambie basi watu ambao labda ambao wanampenda Chenga na sanaa yake, waambie chochote kile mashabiki zako.
Ya bwana, mashabiki zangu mimi nawapenda sana na wakubali sana sana sana. Na pia wasichoke kunifuatilia na kunitazama, na pia wasisahau kusubscribe channel yetu ya CHADO Master Films. Kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Waendelee kututazama, kutupa sikio na macho yao. Yeah.
Bwana anasema muendelee kuwatazama, kuwapa sikio na macho yenu. Mmoja kati ya washiriki ambao wanafanya vizuri kuna Mission Impossible. Alikuwepo kwenye msimu wa kwanza pakati kama alipotea, lakini kama design fulani kama narudishwa hivi. Mahusiano mipamba moto kati ya yeye na Swaumu. Kuna mengi ambayo tumeyazungumza hapa, wakati ni wako. Hebu tuambie kwenye chochote kile kwenye sehemu ya comment kile ambacho unahisi itakuwa ni busara zaidi, lakini kubwa zaidi, hebu tuambie vile ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa mwanangu Chenga hapa. Au kama kuna sehemu ambayo amekukwaza pia tuambie, bwana Chenga, sehemu fulani ulivyofanya mimi sijapenda. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.